Hello watu wa Mungu, mambo vipi? Natumaini mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Jamani, nimekuwa napata message nyingi kwa watu tofauti tofauti. Wanasema Irene, umewezaje kuwa hivyo, unasali na nini? Mbona sisi hata tukisali mtu unaomba Mungu akujibu, mambo yanazidi kuwa magumu na nini? Jamani, nataka nikuambie kitu kimoja leo. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Kuwa na subira, jifunze kusubiri. Unapomwomba Mungu akufanyie kitu, usiwe na haraka ya kujibiwa. Jifunze kusubiri. Embu waza tu kwenye maisha yako ya kawaida. Yaani wewe una matatizo, umepata matatizo ndio umemkumbuka Mungu. Ndio umekumbuka kwamba kuna Mungu. Ndio unaanza kuomba kusaidia shida zako na unataka kujibu haraka sana. Wakati ulikuwa tu uko sawa, una mambo yako yanaenda vizuri, hujawahi hata siku moja kuchukua muda wako kusali. Alafu umepata shida, unataka tu Mungu akujibu haraka hivyo unavyotaka wewe. Sio kweli jamani. Hem, tujifunze kusubiri. Jifunze kusubiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Jifunze kuwa na subira. Sio rahisi. Mimi msinione hapa napitia vitu vigumu sana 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 kuliko unavyoweza kufikiri. Yaani kama ningekuwa tu na moyo mdogo kwamba naona sijui vipi, ningeshakata tamaa. Hii safari sio nyepesi jamani, sio nyepesi. Yaani sio nyepesi. Kuna muda mtu unaona kabisa kwamba unashindwa. Kuna muda unaona yani hapana, hivi kuna Mungu kweli? Lakini nataka nikuambie Mungu yupo na utamuona. Ila jipe muda, jifunze kusubiri. Wait. Wait. Kuna muda unaposti kitu cha Mungu Instagram, kuna watu wanatukana hapo chini, utatuambia nini wewe? Tushaona sijui nini nini. We nini wewe? Una lolote? Umeishiwa, sijui vitu gani? Yaani kama una roho ndogo, unakata tamaa, unaona kama vile yani hivi kwa nini? Lakini nataka nikwambie kitu, nilipoamua kuwa karibu na Mungu au kusali, nilijua kwamba sio rahisi. Na sifanyi ili watu waone, wala sifanyi ili watu waamini. Nafanya kwa sababu nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Nafanya kwa sababu nimeamua kumtumikia Mungu kutoka ndani ya moyo wangu. Ninafanya kwa sababu nimeona kwamba duniani maisha bila Mungu hayawezekani. Nafanya kwa sababu hakuna kipya chini ya jua. Nafanya kwa sababu niliyoyapitia kipindi sijamweka Mungu ile 100 kwa 100 kwenye maisha yangu, nakijua mwenyewe. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba nimeamua hivi, ninamaanisha. Kwa sababu Mungu alionifanyia mwanadamu asingeweza kuyafanya hata kwa sekunde. Binadamu anaweza kukimbia, ndugu anaweza kukimbia, lakini Mungu hawezi. Nataka nikuambie. Kwa hiyo mimi nina ushahidi na nina uhakika wa 100 kwa 100 Mungu yupo na anafanya. Ila tu unatakiwa usubiri. Hata mimi haikuwa haraka hivyo. Haikuwa haraka hivyo. Na changamoto ni nyingi mpaka leo mpaka kesho, na haziwezi kuisha. Kuna muda kweli nakata tamaa, kuna muda mimi mwenyewe nalia, nakata tamaa, naona Mungu ni nini? Kivi siniache tu. Kuna muda kweli naona hivi kwa nini tu nisiendelee na maisha yangu? Hivi ni nini? Mbona hivi? Kuna muda yaani siwezi kuelezea vitu vingi sana, lakini nataka nikuambie sio rahisi. Sio rahisi. Jifunze kuwa na imani. Jifunze kusubiri. Unamwomba Mungu akupe hekima. Mungu lazima akuletee vitu ambavyo vitakupima hekima yako. Imani. Unaomba Mungu akupe imani. Lakini ukipimwa imani unashindwa. Hivi unadhani ni rahisi hivyo? Unadhani shetani anapenda? Sio kweli. Kwa hiyo jifunze kuamini na jifunze kusubiri. Tulia. Muamini Mungu atafanya kwa wakati wake. Kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hajawahi kuwahi wala hajawahi kuchelewa.
Usichanganyikiwe wala usidanganyike na maisha ya mtu mwingine. Mbona fulani yuko hivi, mbona yuko fulani hivi, mbona fulani hivi. Wewe unavijua viatu vyake, ukipewa utavivaa? Ukipewa hivyo viatu vya huyu mtu utavivaa? Acha kutamani maisha ya watu. Acha kujidanganya na mambo ya kwenye mitandao, fulani yuko hivi na mimi natamani. No. Embu pambana na maisha yako wewe mwenyewe kama wewe. Pambana na wewe. Muombe Mungu, piga goti, fanya kazi zako. Alafu uone kama hutomuona Mungu. Jifunze kusubiri, usio mtu wa lawama, usio mtu wa kumlaumu Mungu tu afanye, afanye, afanye. No, mpe muda. Fanya vile ambavyo anataka uvifanye, alafu mpe muda. Mungu atafanya kwa wakati anaoona yeye ni sahihi kwako, kwa maisha yako. Pengine muda huu anaona akifanya itakutesa, au wakati hujafika, au kuna watu wanataka wapunguze kwenye maisha yako ndio wakufanyie vitu. Lakini kwa sababu sisi tunaona tu hivi kwa juu juu, ndio maana tuna panic. Lakini Mungu anatujua, anajua kila kitu, na anajua kitu kizuri kwako na kwa wakati gani. Usimpangie Mungu. Usimpangie Mungu na usiombe kwa sababu Mungu anataka kukufanyia, unataka Mungu akufanyie kitu. Usisali kwa sababu unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako tu. Sali kwa sababu ni wajibu wako kusali. Sali kwa sababu Mungu yupo, unatakiwa umwabudu. Fanya kutoka kwenye moyo, usifanye tu kwa sababu una shida. No. No. Sali, amini, Mungu atafanya. Wait. Jifunze kuwait. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unafanya huduma za Mungu, unaona Mungu, mbona mimi siwi kama mtumishi fulani? Mbona mimi hivi? Mbona mimi watu hawaniamini? Wait. Muda wako ukifika, utafika tu. Wait. Usitumie nguvu sana kushusha wengine. Usitumie nguvu sana kusema watumishi wengine. No. Wait. Wakati wako utafika. Jifunze kuomba, jifunze kuamini na jifunze kusubiri. Kwa sababu kuna vizuri kwa wale wenye kusubiri. Nawapenda sana na nataka niwaambie leo, Mungu yupo na anafanya, ila kwa wenye kusubiri na wenye imani. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awapiganie. Sio rahisi ndugu yangu, sio rahisi. Hata mimi kwangu sio rahisi. Nawapenda sana. Thank you.